I'm very happy with the performance with the team. I'm very happy because we continue to put the ball in the net, scoring goals. And the most important is we achieved the goal, we was to pass this round and qualify for the next step. And now we need to recover a little bit, and we have Tuesday another league game. But for Champions League, I'm very happy, and we will see next round again in Merreikh.
You are going now to face El Merreikh from Sudan, which they're going to play in Rwanda. Did you ever having any information about this?
Honestly, not yet, not yet. Even the game yesterday wasn't on TV. We are starting to look in some information, something like that. But honestly, no, because there are not too much possibility to watch in the game and everything. But we have 15 days and we can work in that, and we can think in what we can do to analyze Merreikh.
Please, let's stay to the ninth minute. Right? Ninth minute of the game. Another question?
Coach, after Zawadi first penalty there, we saw you reacted. Then you called him and then he was communicating with himself. What was he wanted to tell you?
I'm not happy because we concede an easy penalty, very easy. And what to say is not about today. When you make mistake like that, you can make one in one difficult game, one mistake like that. For me, it's a big mistake. It was unnecessary, the foul. And even in one training game, he did similar action. It's for that we need to learn from the mistake. And as well because we play 5 games official and we have 5 clean sheet, and I want to continue with the clean sheet. We work hard for that and for that, but stay like that.
Another heavy rotation from your side today. From the first leg, only 4 players who started from the first leg. What was the secret?
What was?
What was the secret now?
No, it's not secret. We have a good bunch of players. Everybody can play. There are very good players, and for me, the most important is the team. It's not the name of the player. Every player needs to compete for to have one place in the team, and I gave the opportunity. And as well, don't forget we play now 3 games this week, and physically I'm very demanding for the tactical side, very demanding in the physical aspect, and we need players fresh as well. This is the issues, and I think every single player try to give when I have opportunity, give their best, and today was that.
Another question?
Okay.
Thanks, coach.
Thank you very much.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka.
Na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.